Tunasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 31 hadi 32. Neno la Mungu linasema hivi: katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Hekima na paza sauti wakati huu. Roho wa Mungu anaambia makanisa, anaambia watu wote, Wakristo wote. Ninaomba wakati huu tumia muda wako kusikia mahubiri haya. Ni neema kwako. Mungu anakupenda, anataka usikie neno hili ili uweze kuokoa roho yako. Tunaimarishana mioyo yetu, tunajijenga wote, wewe na mimi, katika imani, kumtumaini Yesu Kristo mpaka siku ya mwisho tuurithi uzima wa milele. Usipuuze. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, mkumbukeni mke wa Lutu. Bwana wetu Yesu Kristo alipofundisha siku ile akawakumbusha watu wote na anatukumbusha sisi wote leo, mkumbukeni mke wa Lutu. Nini maana yake hili neno? Ni mstari mmoja tu wa 32. Anasema tu hivi hivi, mkumbukeni mke wa Lutu. Kama ulimwengu, kama Wakristo wataelewa nini maana ya mke wa Lutu, basi neema iko juu yao, uzima uko juu yao. Lakini watu wengi wanajua tu hadithi, wanajua tu kwamba mke wa Lutu aligeuka kuwa nguzo ya chumvi, lakini hawaelewi maana hasa Mungu anatufundisha nini sisi leo. Hawaelewi maana. Kwa nini huyu mke wa Lutu aligeuzwa kuwa nguzo ya chumvi? Alafu Yesu Kristo anakuja anatuambia mkumbukeni mke wa Lutu. Hii inamaanisha kwamba mke wa Lutu iko maana kwa Wakristo na kwa wanadamu wote kwamba tunatakiwa kujifunza na sio kudhihaki. Wakati ule zamani za Lutu, Sodoma na Gomora ilikuwa ni taifa kubwa, ni miji iliyoendelea, imeendelea mno. Watu wa Sodoma na Gomora walikuwa ni watu hatari, wamemwacha Mungu, sasa wanaishi kama wao wanavyotaka kwa tamaduni zao za kidunia na desturi zao na mila zao, toka watoto, vijana hadi wazee. Wamemwacha Mungu, wanaishi kwa kawaida ya dunia. Sasa tamaduni za kuzimu, tamaduni za giza zimekuwa ndio utaratibu wa kuishi katika ulimwengu. Sodoma na Gomora. Lutu alipotengana na Ibrahim alikuwa na watu wengi, watumishi wengi. Nyumba yake ilikuwa ni kubwa, ina watu wengi. Lakini alipoenda kuishi Sodoma na Gomora, siku hadi siku watu wake wakapukutika. Mwisho wa siku anakuja kumpoteza hata mkewe mwenyewe. Wanapona watu watatu, Lutu na binti zake wawili. Jinsi gani kulikuwa na nguvu katika mji wa Sodoma na Gomora, nguvu ya giza iliyowashika watu kwa tamaduni zinazoonekana ni tamu, starehe ni tamu, zinazopendwa na ulimwengu. Sasa hata watakatifu waliokuwa ndani ya nyumba ya Lutu wote wakaangukia Sodoma na Gomora, kwa sababu mambo yaliyojaa ndani ya Sodoma na Gomora ni mambo yanayopendwa, ni mambo yanayofurahisha, ni mambo yaliyowafanya watu wako bize wamwache Mungu. Mwisho wa siku ananusurika Lutu na watoto wake wawili. Kundi lote alilokuja nalo Sodoma na Gomora, Lutu limetokomea Sodoma na Gomora kwa tamaduni ya kuzimu na giza. Watu wa zamani zile walikuwa na maisha ya kisasa kulingana na wakati wao.
Maisha yao yalikuwa yameboreshwa, yako maisha mazuri matamu, watu wanafurahi, wanakula na kunywa, watu wanastarehe, watu wako bize na mambo ya dunia. Kwa wakati wao kulikuwa ni mambo ya kisasa, na mambo haya yakawafanya wamsahau Mungu, wala wasimche Mungu kama Ibrahimu anavyomcha. Ndani ya nyumba ya Sodoma na Gomora yuko Lutu tu peke yake ndiye anayemwabudu Mungu katika huo mji. Ikawa hatari kwake, na mwisho wa siku Lutu anaingiliwa ndani ya nyumba yake ili wamalize kabisa kwamba asiwepo mcha Mungu ndani ya mji wa Sodoma na Gomora, asiwepo mcha Mungu. Wanakuja vijana, watoto kwa wakubwa kwa wazee, wanamtaka Lutu afungue mlango, wamfanyie kitu kibaya, wamfanyie mambo ya ushoga na binti zake na wageni walio ndani yake, wasijue huyo mgeni, hao wageni ni Mungu amekuja kumwondoa, kumwokoa Lutu mtumishi wake. Dunia imeangamia. Na mwisho wa siku malaika wa Mungu anamuondoa Lutu, wamemshika mkono na mkewe na watoto wake wawili, binti zake wawili, wanawatoa, wanawaambia nendeni, Mungu anaihukumu Sodoma na Gomora. Hakuna mcha Mungu tena, umebaki wewe tu. Tazama, watu wote wamepukutika, watu uliokuja nao Sodoma na Gomora wote wameisha. Watu uliokuja nao hapa wanamcha Mungu wa Ibrahimu wote wameisha, wameingia Sodoma na Gomora, sasa hawamjui Mungu tena. Sasa umebaki wewe na watoto wako na mkeo. Ondoka. Wakamwambia, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Katika hii safari unayoenda, kimbia, nenda, lakini kitu kimoja ukumbuke, Lutu na mkeo Lutu na binti zako wawili, usitazame nyuma, tunakuomba. Wakati Lutu na mke wake na watoto wake wawili wanakimbia, mke wa Lutu akashindwa kusonga mbele, kulitazama neno la Mungu mbele kwa ajili ya uzima, akageuka nyuma. Kwa nini? Kwa sababu Sodoma na Gomora kuna mambo matamu mazuri ya kisasa. Sasa anaona anayaacha. Kwa kuwa anaona anayaacha mambo matamu, neno la Mungu kwake halimpi nguvu ya kusonga mbele kulitazama hilo ili aulisi uzima. Sasa anatamani mambo ya Sodoma na Gomora jinsi yalivyo matamu, akageuka kuyatazama, akageuka nguzo ya chumvi. Mambo haya tunafundishwa sisi. Mke wa Lutu anawakilisha kanisa, kwamba nyakati zinakuja, siku zinakuja ambalo dunia itabadilika, itakuwa kama Sodoma na Gomora, na kanisa litakengeuka, litatazama mambo ya Sodoma na Gomora, na ndivyo litakavyoharibika na kulisi uzima, kulisi mauti ya milele. Kama mke wa Lutu alivyogeuka nguzo ya chumvi, ndivyo kanisa litapotea na kuangamia, litaingia katika giza kwa kuchanganya mambo ya dunia ndani ya kanisa na kuyatazama zaidi na kuyatamani mambo ya Sodoma na Gomora kuliko neno la Mungu linalosema usitazame nyuma, songa mbele kwa ajili ya uzima. Mke wa Lutu anawakilisha kanisa, na hilo kanisa ni kanisa litakengeuka. Ndiyo nyakati zetu hizi. Mambo yote yaliyoko sasa hivi ulimwenguni, kuanzia na nchini kwetu mpaka mataifa yote ya ulimwengu, mambo yote yaliyopo ndiyo mambo yale yaliyokuwepo Sodoma na Gomora na ulimwengu ule wa kwanza. Lakini kila kizazi mambo haya yanaboreshwa, na kila kizazi yana mambo ya kisasa kulingana na wakati wao. Huu ndio wakati wetu sisi tunaishi. Mambo mengi yamekuwa ya kisasa, dunia inashangaa jinsi usasa ulivyokuwa umeshamiri. Dunia imechanganyikiwa na usasa wa leo. Sasa wanamwacha Mungu, hawamsikilizi Mungu, hawafuati neno la Mungu. Sasa wanaishi, wanaabudu kwa kuchanganya mambo ya giza na nuru. Wanachukua tamaduni za kuzimu wanazileta ndani ya makanisa, wanachafua kabisa neno la Mungu, wanachafua nuru, wanaleta giza. Huu ni usasa uliopo sasa, umeingia katika makanisa.
Kwa hiyo shetani ibilisi ameweza kuleta tamaduni zinazoonekana mbele za watu ni tamaduni safi, maendeleo yaliyoendelea zaidi, usasa umekuwa umeboreshwa, umefika kiwango, umepofusha watu wote macho. Sasa wanaishi kwa huo usasa, wanamwabudu Mungu kama wanavyotaka wao kwa usasa. Hawataki tena kufuata taratibu za Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Hawaangalii mbele kulitazama neno kuulisi uzima wa milele. Mambo ya Sodoma na Gomora sasa yamekuwa matamu kwa dunia kuliko neno la Mungu. Tamaduni za Sodoma na Gomora za ushoga wa dunia hii, giza limeboreshwa, limekuwa tamu kwa ulimwengu, limekuwa tamu kwa watu, tamu kwa dunia nzima. Sasa ndivyo wanavyomwabudu Mungu kwa giza hilo. Ni hatari sana. Angalia makanisa ya leo, kwa nje ni makanisa, kwa nje wanamtaja Yesu Kristo, lakini angalia tamaduni zilizopo ndani ya makanisa. Siyo Yesu Kristo, siyo nuru, ni giza, kuanzia watoto mpaka wazee, giza tupu. Hawana Mungu, hawana Yesu Kristo. Ukimwangalia mke wa Lutu, ukimtazama ni mke wa Lutu, anaonekana yuko pamoja na Lutu, yuko pamoja na Mungu, na yeye anafuata neno la Mungu, lakini ndani ya moyo wake hana Mungu, amejaa giza la Sodoma na Gomora. Furaha zote za Sodoma na Gomora zimejaa ndani ya moyo wake, anaumia kuziacha, kwa sababu akilinganisha neno la Mungu na maneno ya Sodoma na Gomora, anaona kabisa neno la Mungu linamkinaisha, halimfurahishi. Sasa anageukia neno la Sodoma na Gomora. Ushoga uko huko, tamaduni za giza ziko huko, zimeboreshwa, mji umeendelea, nawezaje kuuacha? Mwisho wa siku mke wa Lutu akawa nguzo ya chumvi, amepotea, hakuupata uzima. Mke wa Lutu ndiyo kanisa lililoko leo, ndiyo dunia ya leo. Sodoma na Gomora ile sasa imekuwa Sodoma ya Gomora ya ulimwengu. Hii tuliyonayo sisi leo ni Sodoma na Gomora ya roho, imejaa ulimwenguni kote. Popote unapoenda, angalia tamaduni zilizoko. Makanisa sasa hivi kuanzia na watumishi wenyewe mpaka waumini wao ni usasa tu ndani ya kanisa. Neno la Mungu halitazamwi tena, Yesu Kristo hayupo tena. Bwana wetu Yesu Kristo anasema siku zile za Lutu watu walikuwa wakipanda na kulima mashamba yao, wakifanya biashara vile vile kama sasa. Walikuwa wanakula na kunywa, starehe zilikuwa vile vile kama sasa. Tamaduni za kuvaa mavazi yao zilikuwa vile vile kama sasa. Tamaduni chafu za kuzimu zilikuwa vile vile kama sasa. Hata siku ya kuondolewa Lutu na Sodoma na Gomora kutiwa moto imewajia ghafla, wasijue wanakuja kuangamizwa. Ndivyo inavyotokea leo madhabahuni. Leo neno la Mungu halihubiriwi. Neno la Mungu kwao ni kitu kelo, hawawezi kuhubiri neno la Yesu Kristo. Unawaboa watu, wanaona wanakinai, hawataki kusikia mwili na damu ya Yesu Kristo, hawataki kusikia neno la imani kwa Yesu Kristo, hawataki, wanasinzia, unawakela, wanaboleka. Sasa wanataka kusikia tu wahubirie mambo ya dunia hii yanayoendana na tamaduni zao, kuoa na kuolewa, kula na kunywa, fedha na mali, majumba na magari. Mahubiri haya ndiyo yanayopendwa ulimwenguni kote. Sasa kwa kuwa shetani amekwisha kuwapofusha macho, amekwisha kuharibu akili zao, watumishi nao wanahubiri hayo hayo yanayopendwa na watu, na watu wanahubiriwa hayo hayo wanayoyapenda. Sasa neno la Mungu limewekwa pembeni. Ndiyo tumefikia hapa leo hii. Ukitazama starehe zote za dunia ziko makanisani, starehe zote wamehamisha tamaduni zote za dunia, sasa ziko makanisani.
Watumishi kwa kuwa wanatafuta watu wengi kwenye makanisa yao na wanataka kupitia watu hawa wawe matajiri. Sasa wamechukua tamaduni na desturi za dunia ambazo ni giza tupu, wamezileta makanisani. Kwa kuwa watu wanapenda hizo tamaduni, sasa watu wengi wanamiminika kwenye makanisa hayo kwa sababu ya zile tamaduni. Sio kwamba wanampenda Yesu Kristo, ni kwa sababu huko kuna tamaduni zote za dunia za Sodoma na Gomora. Nimeona mwenyewe kwa macho yangu mambo haya na mengine tunayasikia. Kanisani, madhabahuni inaitwa kwaya. Kwaya inayokuja kuimba mbele ya madhabahu inaimba nyimbo za dunia. Hebu fikiria hiyo hali. Kwaya imeitwa inaimba wimbo wa Michael Jackson, Heal the World, unaimbwa madhabahuni kweli, na kanisa linafurahia, linapiga makofi. Hapa Dar es Salaam lipo na nimeliona kwa macho yangu na naona hiyo kwaya inaimbwa Michael Jackson. Hii tamaduni ya dunia sasa inaingizwa kwenye makanisa, wanaimba yako makanisa hapa mjini hapa, na sio hapa tu, ulimwenguni kote mambo haya yapo. Michael Jackson nyimbo yake inapigwa madhabahuni. Badala ya kupiga nyimbo ya kumsifu Mungu inapigwa nyimbo ya dunia, ya watu wa dunia. Michael Jackson, bila hofu, bila uoga. Watu wanasema rudia, rudia, inarudiwa. Wanatoa hiyo, wanaweka Sierra Leone, wanaimba nyimbo ya Sierra Leone madhabahuni. Sio kitu cha kusikia, kwa macho yangu naona Sierra Leone, watu wanapiga makofi, ndio nyimbo za ibada hizo. Tunakwenda wapi kanisa? Wakristo wametiwa giza, sasa wamechanganyikiwa, hawaelewi wanachokifanya. Usasa wa dunia umekwisha kuingia, shetani amekwisha kuwateka. Usasa wa dunia, nyimbo za dunia sasa zimekuwa ndio nyimbo za kumsifu Mungu. Tunaenda wapi? Hilo kanisa kweli ni la Kristo? Sierra Leone anaimba, natazama na shangaa, hii Mungu, hii ni nini hii? Inatoka hiyo, wanaweka Westlife. Sitanii, macho yangu mwenye mawili na nimekaa kwenye siti ya kanisa hilo. Westlife inaimba, kwaya inaimba Westlife, you raise me up, kweli, na watu wanafurahia, kanisa linasema rudia, zinapigwa hizo. Mwisho kanisa linaimba nyimbo ya msiba kwamba watu maarufu wakifa, iwe msanii ameimba huko Ulaya, amemwimbia ndugu yake aliyekufa, see you again. Watu wakifa, hata hiyo, hata hapa Tanzania watu maarufu mastaa wakifa wanaipiga sana hiyo nyimbo, inapendwa sana kwenye msiba, inaimbwa hiyo see you again, inapigwa madhabahuni. Hata kijana mmoja akaniuliza, blaza, kaka, mbona hii nyimbo ni ya msiba na ni nyimbo ambayo mtu kamwimbia ndugu yake alikufa? Mbona nyimbo ya dunia hii? Sasa hapa anaagwa nani? Nikamwambia kijana, unaagwa wewe hapa, unaagwa wewe kwa sababu sasa hujui wewe ndo umekufa, sasa unaagwa, see you again, tutakutana huko jehanamu, tutakutana huko jehanamu. Unaagwa wewe, ni hatari. Hizi ndo kwaya. Mpinga Kristo anaweza kuburuza kanisa namna hii. Yanaonekana ni makanisa ya Kristo, kumbe ni makanisa ya kuzimu, yanavuta watu wanaelekea kuzimu. Unawezaje kuimba nyimbo za dunia? Hata nimeona ukipiga kwenye hayo makanisa, ukipiga nyimbo ya Rose Muhando wanakuzuia, wanakwambia huyo ndo wa mataifa, alafu hizo Sierra Leone, Westlife ndo zinazotakiwa. Wanajiita Wakristo hawa. Ni hatari kubwa. Sio hilo tu, makanisani sasa hivi pamekuwa, madhabahuni pamekuwa kama sasa mpaka michezo ya ngumi boksa inapigwa humo makanisani. Kweli boksa zinapigwa makanisani.
Zamani tulikuwa tunaona mambo ya umisi unafanyika, mambo ya dunia, watu wanavaa nguo, wako uchi, wanatembea kwenye steji ili wapate nafasi wawe washindi wa nchi. Ndio tulikuwa tunaona hivyo miaka hiyo. Umisi umeshamili duniani, tulikuwa tunaona hivyo, tunakaa kwenye TV tunaangalia mambo ya umisi utupu tupu, watu wanatembea uchi. Leo mambo haya yako makanisani, watu wanatoka mamisi wanaenda kutembea madhabahuni, wanamfunulia nguo mtumishi anayejiita mtume, nabii, mtumishi wa Mungu. Anaona uchi wa mwanamke unafunuliwa, anatembea kimisi, anamlingia mbele, anatoa fungu la pesa, anampa, akwambia safi sana. Kanisa hilo. Huu ndio usasa uliokuwepo Sodoma na Gomora. Kila kitu sasa kimeboreshwa, tumefikia hapo. Yesu Kristo anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Huyu mke wa Lutu anawakilisha kanisa, kanisa lililokengeuka kwa sababu ya kurisi na kupokea na kuyapenda mambo ya dunia, kuyaleta ndani ya moyo wa kanisa. Sasa anapotea umisi. Na kwa sababu ya hiyo sasa dunia inapenda tamaduni hiyo. Sasa dunia imebadilika, wanawake wanavaa tupu ndani ya kanisa, vitovu nje, matiti nje, nguo aliyovaa ndani anaonekana kabisa yuko uchi huyu. Kanisa liko hivyo, usasa huo, makucha kama jini, usasa huo, wananyoa nyuso, wanaweka bandia, ukimtazama ni jini kabisa. Kanisa gani la Yesu Kristo hilo? Kwa nje wanaitwa Wakristo, lakini ni kanisa la mashetani, kuzimu, giza tupu. Yesu Kristo anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Wakristo pombe kawaida tu, wanakwenda kanisani, upande wa giza wanakwenda. Huku ni Mkristo, lakini huku ana waganga na miliki, wachawi anamiliki huko. Huku anaisema ni Mkristo, lakini huyo Mkristo ni mganga, ni mchawi. Leo tunaona, zamani tulikuwa tunaona waganga walikuwa wanafuatwa polini, watu wanaenda kuagua huko polini. Leo waganga wamehamia makanisani. Usasa umeboreshwa, uganga umeboreshwa. Sasa hivi wachungaji ndio waganga, waganga wamehamia kwenye huduma ya kanisa. Mambo yale tuliyokuwa tunayaona yanafanyika huko kwenye vilinge kwa waganga, sasa yako makanisani. Wanatabiri mambo ya ajabu, wanashikana mashati, fulani amekuloga, ndugu yako anakuchezea. Mambo hii ni injili ya nani? Mtu anatabiri mpira. Yesu Kristo ametabiri mpira. Kuna mpira kanisa kwenye Biblia kweli? Anajiita nabii, mtu anatabiri mpira. Neno la Mungu halitoshi, anatabiri mpira kwa sababu anajua dunia inapenda mambo ya dunia, starehe za dunia, mpira. Sasa akiwa anatabiri mpira, watu wote watajaa humo, kwa sababu wao ni Simba na Yanga, Arsenal na Real Madrid, Manchester United, Liverpool. Sasa anapotabiri mambo ya mpira humo, dunia yote imejaa mpira ndani ya mioyo yao. Sasa lazima watajaa kwenye kanisa lake. Sasa hapo hawamfati Yesu Kristo, wanafata upenzi wa Simba na Yanga, Real Madrid na Manchester. Mtumishi gani wa Mungu wewe unatabiri mpira? Biblia hii imeandika mpira. Mpira unamwokoa mtu roho. Kanisa limehangaika, kanisa limepotea kila kitu duniani kote, kanisa limepotea, giza tupu ndani ya kanisa. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Yesu Kristo akitazama kanisa lake anaona ni nguzo ya chumvi tu, imekwisha kupotea, hamna uzima. Hawatazami tena mbele kuutazama uzima wa milele, wanatazama giza. Sasa wana mauti ya milele. Kwa nje wanaonekana ni kama mke wa Lutu, lakini kwa ndani yeye ni nguzo ya chumvi tayari. Usasa umeingia kanisani. Waganga sasa ni wachungaji, waganga sasa ni maskofu, ni mitume na manabii. Waganga, kazi iliyofanyika na waganga sasa imehamia kanisani, kwa sababu huko kuna wateja wengi. Ndio maana wanahubiri tu fedha na mali, Wanahubiri tu majumba na magari, nahubiri kafara, na unajiita mtumishi wa Yesu Kristo, umetumwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo anahubiri kafara, kuchinja mbuzi, kondoo, ndio Ukristo huo? Hebu fikiri, miujiza gani ya kipuuzi hii? Unafanya muujiza ni hatari kubwa, miujiza ya kipuuzi. Unaacha kuhubiri neno la Mungu la kuokoa watu, kuwapa watu uzima wa milele, unahubiri upuuzi wa dunia, kula na kunywa. Injili gani hii ya kula na kunywa? Injili gani hii ya majumba na magari? Alihubiri nani hiyo injili? Ni Yesu Kristo yupi aliyotufundisha sisi injili ya kipuuzi kama hiyo? Watu wanahubiri hiyo injili, watu wanapotea. Makanisa yamekuwa ya ajabu. Wachungaji ulimwenguni kote sasa, wachungaji ni mashoga, watumishi wa Mungu ni mashoga, tena kawaida sana sasa hivi shoga. Na mtumishi mwingine anatetea ushoga, hakuna tatizo. Mungu anaangalia moyo, haangalii mwili, kwa sababu mwili unafanyika kweli. Hilo ni kanisa la Yesu Kristo hilo. Hata kwa akili zako tu, hata mganga mwenyewe, hata shetani mwenyewe anasema hawa watu wananisaidia, wamepitiliza. Mchungaji unatetea ushoga, mtumishi wa Mungu kweli umetokana na Kristo. Watumishi wanakuwa mashoga. Watumishi siku hizi wanavaa sketi, wanahubiri, anavaa skuna, amevaa mabangili na makucha marefu ameweka, ni mtumishi anahubiri madhabahuni na watu wanapiga makofi. Kweli kanisa gani hili yako ulimwenguni kote? Mchungaji wa kiume anavaa gauni. Wachungaji sasa hivi ukiangalia ni kama star tu, mwanamuziki wa dunia. Mavazi anayovaa hayana hata heshima kuonyesha huyu ni mchungaji. Yaani unajua kabisa huyu ameingia huku ni ibilisi amemleta ili kuchafua kanisa. Hamna kitu. Miziki hata ya kumsifu Mungu mwenyewe sasa hivi, hiyo miziki tulikuwa tunaisikia zamani huko Kongo zinapigwa miziki ya sasa hivi ni viuno tu, kukata viuno kwenye makanisa. Kanisa gani hilo? Usasa. Nyimbo haziwezi hata kupigika, hata hofu ya Mungu hawana. Ushoga unatetewa kweli. Watumishi wamekuwa wa ajabu ajabu. Mkumbukeni mke wa Lutu, aliipenda dunia, akapenda mambo ya dunia, akapenda starehe za dunia, akapenda kula na kunywa Sodoma na Gomora, akakumbuka mavazi ya Sodoma, akakumbuka starehe za Sodoma, raha ya Sodoma na Gomora, akaacha kulishika neno kuelekea uzima wa milele, akatazama nyuma, anayataka haya mambo ya nyuma, akapotea. Ndiyo maana anasema siku ile, Yesu Kristo anasema mstari wa 31 anasema, lakini siku ile Lutu aliyetoka Sodoma, mstari wa 29, mstari wa 30, nianze tu wa 29. Lakini siku ile Lutu aliyetoka Sodoma kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Acha vitu vya dunia, hata kama vyombo vyako hivi vya dunia ni vizuri kiasi gani, vina thamani kiasi, acha, shika neno la Mungu. Usipende kuhubiri fedha na mali za dunia kwa sababu unavipenda hivyo. Sasa kusema vitu vyako vikiwa ndani ya nyumba au dari usivifuate, manake nini? Vitu unavyovipenda vya dunia hii. Unapenda mpira, unaleta mpira makanisani. Unapenda kuvaa uchi usasa, unaleta makanisani. Unapenda nyimbo za dunia zilizoimbwa za kishenzi hizi, giza tupu, unazileta ziimbwe kanisani. Unahubiri majumba na magari, vitu vya dunia hii unahubiri kanisani.
Unatetea ushoga. Acha hivyo vitu, shika neno la Yesu Kristo. Ndiyo maana Yesu anasema itawajia ghafla hiyo siku, watafanya nini? Mkristo gani unakuwa na pande mbili, unaabudu nuru, unaabudu giza? Mkristo wewe kweli? Mke wa Lutu alipukutika. Lutu alienda Sodoma na watu wengi, lakini mwisho wa siku anaokoka watatu. Aliingia Sodoma na watu wengi, watumishi wengi. Ndio maana ardhi aliyokuwa naishi Ibrahimu na watumishi wake na Lutu na watumishi wake ikawa ndogo, watu ni wengi, wakagawana, wakasema basi kama unaelekea huku, mimi nitaelekea huku. Ibrahimu anamwambia Lutu, watu wako ni wengi, mifugo yako ni mingi, mali zako ni nyingi mno, hatuwezi kukaa pamoja, ardhi ni ndogo. Lutu akasema naenda Sodoma na Gomora. Anatoka huko hata mnyama mmoja hana, anatoka huko hata mtumishi mmoja hana, wote wameingia Sodoma na Gomora. Sasa wamekuwa wasasa, watu wa kisasa, sio tena kanisa lile lilokuwa linaishi ndani ya nyumba ya Ibrahimu, sio kanisa tena. Mungu anaenda huko, walienda wengi, Mungu anaambulia watatu. Ndiyo dunia ya leo. Makanisa yako mengi ulimwenguni, lakini hawa Wakristo hawa ukiwatazama Wakristo wa Yesu Kristo wa kweli, humo ndani ni watatu. Katika kundi la Wakristo unawaona wako wengi, lakini wamekwisha kumezwa na tamaduni za dunia. Sodoma na Gomora, ushoga, tamaduni za giza ziko humo, sio kanisa hilo, lakini watakaookolewa ni wachache. Ukiwatafuta Wakristo wa kweli ni wachache. Bwana wetu Yesu Kristo anasema mkumbukeni Lutu. Kwa nini uwe hivi? Mkumbukeni mke wa Lutu. Nahubiri kuona kuolewa tu, nahubiri pesa tu. Umekuwa mkali kwa sababu ya pesa na mali. Miujiza ya kipuuzi. Unawezaje kufanya ushoga alafu wewe unakuwa mtumishi wa Mungu? Unawezaje kuhamasisha mtumishi wa Mungu unatetea ushoga? Mtumishi wa Kristo gani unasema kafara? Kuna kafara gani sasa hivi kwenye Injili? Unapiga nyimbo za dini, nyimbo za dini nyimbo za dunia unazipiga kwenye kanisa la Kristo. Unapiga Sierra Leone, unapiga Westlife, Michael Jackson, nyimbo za msiba siyo egeni, unaipiga kanisani. Wewe una uadui kiasi gani na Yesu Kristo? Alafu unajiita Mkristo, huna hata aibu. Unavaa uchi, unaenda kanisani, unasema unaenda kusali, wewe ni Mkristo. Hiyo ndio tabia ya Yesu Kristo unaionyesha kwa watu. Uko uchi, makucha marefu, manyuso ovyo ovyo, mauwanja utafikiri ni kama kamnyama kamekamata nyama sasa kameoga damu mdomoni. Umekuwa mtu wa ajabu kabisa. Unashindwa kukaa kanisani vizuri, unashindwa kukaa, nguo uliovaa ni chupi tupu. Kanisa linapotea, kanisa linapotea. Huo sasa mchungaji unamkuta mchungaji anajiita mchungaji, yuko mbele, hana Biblia, ana simu smartphone, ndio anatafuta maandiko kwenye smartphone. Tusome Mathayo 25 mstari wa 33, 34, 35. Kweli kweli, sasa hivi Biblia, simu ndio imekuwa Biblia. Usasa huo, simu hiyo hiyo unaangalia machafu, simu hiyo hiyo eti usasa unasoma maandiko matakatifu. Hii maanake nini? Wewe ndiyo mfano na kielelezo. Kanisa zima litaacha Biblia, haitakuwepo, linakuja na smart. Sasa unakuta kanisa zima ni smart tu, Biblia hamna, neno la Mungu limekwisha kupotea. Ni hatari kubwa, kanisa linapotea. Wachungaji mnakuwa wajinga kiasi hivi. Unawezaje kusimama mbele madhabahuni umesimama na simu unasema unasoma Biblia? Tamaduni ya kanisa ni neno la Mungu. Beba Biblia yako, hata kama una smart, weka pembeni, beba Biblia, soma maandiko. Wewe unasoma kioo cha simu. Azee, usasa huu utawala wengi, huu sasa utawala wengi, huu maarufu huu utawala wengi.
Watajuta, fedha na mali itapotea, umaarufu wote siku moja utafika mwisho. Yesu Kristo hatakuja kama alivyokuja mpole vile. Alikuja vile kwa sababu alikuja kukomboa dunia. Na sasa huo upole bado unaendelea kwa sababu bado huu ni wakati wa neema. Lakini siku ikifika ya yeye kurudi, harudi kama mwana-kondoo, anarudi kama Mungu, mfalme wa wafalme, kwa ajili ya hukumu. Badilika ndugu yangu, likumbuke hile neno alilosema Yesu Kristo. Anasema hivi katika mstari wa 32, anasema mkumbukeni mkewe Lutu. Ameishia hapo hapo. Kanisa lako lisiwe kama kwa mfano wa mke wa Lutu. Bwana alimwambia, jiponye nafsi yako,usitazame nyuma. Lakini leo kanisa halisikii hiyo sauti, jiponye nafsi yako,usitazame nyuma. Leo wanatazama nyuma. Kanisa linatazama ushoga, linafurahia ushoga. Kanisa linatazama ushoga, watumishi ni mashoga. Kuna wimbi lingine la hatari linainuka sasa hivi ndani ya nchi yetu, wanawake kuwa wachungaji. Haki ya Mungu, dunia inapotea. Ni maandiko yapi hayo? Watu wako lazi kuwaacha waume zao, sasa wanakuwa wachungaji. Mastaa wanakuwa wachungaji wanawake. Kweli, hata kama kuna mchungaji aliyetakiwa kuwa mchungaji na tumsikilize kwa wanawake, alikuwa Mama Bikira Maria, lakini hakusubutu. Wala Yesu Kristo mwenyewe hakusubutu kumweka miongoni mwa mitume mwanamke au Bikira Maria. Leo wewe mwanamke unajifunza kwa nani? Lakini linatimia lile neno ambalo Mungu anasema Hawa alitaka kuwa mnenaji na Mungu akamwambia, sasa tamaa yako itakuwa kwa mumeo, hautakuwa mnenaji. Mnenaji ni kichwa, wewe mwanamke ni kichwa. Je, wewe mwanamke ni mwili wa kichwa, mwili hauna mdomo. Wewe unanenaje pasipo mdomo? Mbona unavamia, unapindua utaratibu wa Mungu? Wanawake sasa wanawaka, mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi nina kalama ya nabii, nina kalama ya uchungaji. Wanachunga makanisa sasa wanawake. Ni ajabu kubwa, giza la kuzimu hilo, sio kanisa hilo, sio watiifu, sio waaminifu, wala sio watiifu wa Kristo. Wakristo wamekengeuka. Na mwanaume anakuta mwanaume amemuoa mwanamke, mwanamke ndio mchungaji, mwanaume anakaa kwenye kiti anamsikiliza mwanamke anahubiri. Injili hiyo aliruhusu nani? Hata ujihoji, huyo roho anayemuongoza ni roho gani? Huyo sio Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndiye aliyesema mwanamke asiwe mchungaji. Anaweza kufundisha lakini asiwe anaongoza kanisa. Sasa huyo huyo tena aseme mwanamke awe mchungaji, huyo sio roho yule. Hiyo ni kazi ya kuzimu, usasa. Mungu awasamehe. Rudi, rudi kwenye kanisa takatifu, turudi kwa Mungu. Shika neno, songa mbele, usiangalie nyuma, usitazame Sodoma ya dunia. Mungu awabariki sana. Neema na iwe kwenu, na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.